Yani mtu akipenda pahala mapenzi yakawa makubwa, tena huongezwa chumvi. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema kuwaambia umati wake, la tatiruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam, musiongeze chumvi katika kunisifu, musinisifu we mpaka ikapitiliza kama walivyopitiliza Wakristo katika kumsifu Isa mwana wa Maryam. Wengine wakamwita ndo Mungu mkuu na muokozi wetu. Yani huyo Mungu mwenyewe akawa hana nafasi tena. Mungu mkuu na muokozi ni Yesu Kristo. Wengine wakawa na itikadi hiyo. Wengine wakampa hisa kwenye uungu, wakasema uungu una nafsi tatu, kuna ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu. Kwa kule kumpenda kwao kupitiliza, basi wakamuunganisha kwenye nasabu ya uungu moja kwa moja. Huko ni kuongeza chumvi. Wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Yani Mungu ana mtoto mmoja tu, mtoto wake pekee ndo huyu. Ndiyo mnampenda na mnapaswa kumsifu Yesu Kristo, lakini si kupitiliza mipaka kama hivi mpaka mkaishusha hadhi na heshima ya Allah muumba, mkaipachika mahala ambapo haifiti, si mahala pake. Kwa sababu hizo ndiyo mwanamke pekee aliyetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani ni huyu mmoja, Maryam. Hajatajwa mwanamke mwingine kwa sababu ya kuhifadhiwa, heshima zao kulindwa. Wanawake wanastiriwa stiriwa, wakisifiwa wanasifiwa kwa ishara, lakini Maryam katajwa kwa jina lake kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tunasimliwa na kama tulivyosoma huku mwanzo wa sura kwenye utangulizi kwamba asilimia kubwa ya sura hii ya tatu inadili na akida za Wakristo walioyaingiza kwenye imani yao ya dini ambayo sio sawa, na ndio imekuja Qur'ani kufanya correction, kuwasahihisha, japo wenyewe hawataki. Waliopo leo kinachojiri si makosa yao, ni makosa yaliyofanywa na wazee wao waliopita huko nyuma. Sasa wao kama wana akili wasome kwamba hili kweli ni kosa, warekebishe. Si tulisoma historia huko kwamba walikuja viongozi wa dini kwa Mtume wakamuuliza, wakakinaishwa kwa hoja, wakasilimu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, kama ambavyo asilimia kubwa thuluthi, takriban thuluthi moja ya Suratul Baqara imezungumzia kadhaya za Wayahudi, na hii sura Suratul Baqara yenye aya 200, karibu aya 100, 100 kasoro kidogo, inazungumzia kadhia za Wakristo. Kwa hiyo hapa kuna taaluma ya kutosha kwa mwenye kutunza nadhari yake akazingatia kinachosemwa, ajifunze usahihi wa mambo, asiseme mimi ninashika nilichorithi kwa wazee. Wazee si wapumbavu. Usahihi ndo huu uliozungumzwa humu.